Kwa wale wanaolalamikia TCU, ngoja niwaambie, tukicheza na ubora wa elimu tutaua nchi yetu. Hatutofanya mchezo kwenye ubora, hasa elimu ya juu. Vipo vyuo vingine binafsi, ili wao na wanafunzi wengi na wapate mkopo, wanamwaga GPA tu. A, GPA 4.5, 4.6, ili wanafunzi wafurahi na wengi waende kusoma kule. Mimi nilikuwa nafundisha economics University of Dar es Salaam, chuo kimoja, wanaokuja wana 4.5, 4.6, 4.8, wanaingia masters pale wanafeli. Watu wanajiuliza what's going on? Wanafeli. Sisi wa kwetu wenye 3.6 wanapita, wale 4.6 wanafeli. Tukasema hapana, hatuwezi kwenda hivi. Management ikasema hamwezi kubagua vyuo. Tukasema jamani, sisi tuna watu wakifeli mnatulalamikia. Baada ya mvutano tukakubaliana tunaweka kota kwa vile vyuo. Hatuviamini. Hatutaki kufanya uzembe kwenye ubora. Kwa hiyo TCU shikia hapo hapo. Na TCU hakutakuwa na shinikizo la kisiasa lolote kwenye kazi za kitaaluma za kuhakikisha kwamba unasimamia ubora wa elimu. Na hasa kwenye medicine, wako watu wanasoma, wameenda nje, wamerudishwa, wanasoma udaktari online. Online utapata degree. Mtawapa leseni professor? Hakuna. Wanaenda huko nje wengi wa baba zao wana hela. Sasa pressure utaiona hiyo. Kwa sababu wana influence. Hao nani hao medical council wabaguzi. Anasoma online, yani online unasoma daktari. Madaktari lazima wafanye upasuaji, asimamiwe. Anasoma online. Tanzania sio kapu la kutuletea degree fake hapa. Kwa namna yoyote, ama kuja kufanya medicine or anything else. Ili tutasimama nalo bwana. Na bahati mbaya mwenye uwezo wa kupeleka mtoto nje ni Mkenda, watu wakubwa. Kwa hiyo ukienda alafu akarudisha akaambiwa fanya online, sasa ndio Mkenda ataweka pressure. Sasa hii medical council Professor Ngassapa, hawa watu namna gani bwana? Mtoto wako kapata degree kutoka nchi ile, unaikataje? Hatutakubali pressure namna hiyo, tutasimamia ubora. Na sasa, na kwa hiyo TCU shikilia hapo hapo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.